Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji wetu katika mitandao yetu ya kijamii katika kipindi chako pendwa maalum ambacho tunakutana na Ukhty Aisha Juma kutoka Burundi. Anakuja na mada inayosema tabia njema. Najua nataka kujua mengi kuhusu tabia njema. Tukaribishe Ukhti, watazamaji wanataka kujua juu ya mada yako hiyo, tabia njema, umetuandalia nini leo? Karibu sana.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Allah subhanahu wa ta'ala qala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim fi surati Nun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam an-nabiyil ummi alladhi qala innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi amma ba'd. Naam. Wapendwa ambao tuko pamoja ndani ya TV hii siku ya leo ni Ustadha Aisha Juma kutoka Bujumbura, Burundi, nikiwa niko Dar es Salaam kwa mara ya kwanza ndani ya TV hii.
Ya, karibu sana.
Asante. Naam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba msamaha, Allah ambaye tunamuomba msaada katika mapungufu na maisha yetu ya kila siku. Tunashahidilia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja peke yake, hana mshirika katika ufalme wake. Allah ambaye amesema katika surati Nun baada ya kumlani Ibilisi laanatullahi alayhi, akimwelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Anahakikisha na kuthibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, hakika tabia zako zimefora na ziko juu kuliko tabia za watu wengine. Tunashahidilia huyo Mtume, rehma na amani za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimwendee na zimfikie, ni mtume wake na ni mjumbe wake, mtume ambaye anasema nimetumwa mimi na Mola wangu kuja kukamilisha na kutimiza tabia zilizokuwa njema. Naam, wapendwa ambao mko pamoja na Ukhty Aisha kutoka Burundi katika vipindi na tahadathu na takallam an athari al-akhlaq al-hasana ala hayati al-muslim. Tutazungumzia katika tabia njema ndani ya maisha ya Muislamu. Naamini moja kwa moja uko hapo unahitajia ujue ni nini tabia njema. Awalan, innal islama dinun shamilun lijawanibil hayati al-insaniya. Ni kwamba Uislamu ni dini peke yake ambayo imekusanya ikayaweka mambo yote katika uhai wa kibinadamu. Tanawaluha ni kwamba ala adaqin tafasiliha, ni kwamba imekusanya vitu hivyo vyote ikaviweka pamoja ili kumwandalia mwanadamu maisha. Wayaqumu ala asasin mutabayinat salima, ni kwamba na msingi huyo ambayo dini ya Uislamu imemwandalia mwanadamu asasi au maendeleo au msingi uliokuwa mzuri. Wabetaghi makasidi nabilatin adhima, ni kwamba katika msingi huyo ambao umewaandalia binadamu dini yetu ya Kiislamu katika tabia njema, kuna mambo mengi ambayo ni bora na ni ya muhimu kwayo. Wa min ahami makasidi, katika hayo malengo yale ambayo yanayostahiki wa afal ghaya, na yale ambayo yanayomfikisha mtu makarimi al-akhlaqi. Waqad saraha biha rasulu sallallahu alayhi wasallam, katika malengo mazuri ambao unaweza ukafika binadamu ni miongoni mwa tabia njema. Amekusanya Mtume alayhi salatu wasallam katika hayo akasema kwenye maneno yake matukufu, innama bu'ithu liutammima makarima al-akhlaqi, ni kwamba mimi nimetumwa na nimekuja duniani ili kuweza kukamilisha na kutimiza tabia njema.
Endelea kuwajuza kwamba katika vipengele hivyo vya tabia njema ni zipi ambazo tabia njema mtu utaweza kumjua kwamba ana tabia njema kwa kupitia nini? Kupitia Qur'an.
Naam. Faminha fahiya almiyar din alladhi yarifu bi alhadarati alinsaniya, miongoni mwa hayo ambayo yanaweza akakufaa au yakamsaidia binadamu kujua katika tabia njema ni ipi ambayo mambo anaweza kuelekeza. Ni kwanza, moja, tuko katika ulimwengu ambao binadamu yupo ni katika civilization, yani katika maendeleo. Waweza ukamjua mtu huyu ana tabia nzuri au mbaya kutokana na msimamo na mtazamo wa jamii kimaendeleo tunavyomuona.
Ndio.
Naam, Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuwa amesema yeye ametumwa katika kuendeleza, katika kufahamisha ulimwengu kwamba yeye ametumwa ili kuzitimiza tabia zilizokuwa njema. Innamal umami bil akhlaqi, ni kwamba hawezi kuwa mkusanyiko wala watu isipokuwa wawe na tabia njema. Wama baqiyat fa innahum dhabat akhlaqahum laqad dhahabu, ni kwamba kwa wale ambao waliokwisha pita tabia zao ikiwa hazikuwa nzuri, wamepita na mambo yao yamepita. Atharu al-akhlaqi alhasana fi hayati almuslimu, hivyo hivyo katika maendeleo na tabia nzuri na athari na faida ambayo anaweza kuwa nayo mtu katika uhai wake wa kidunia au Muislamu. Ya kwanza, fa inna fawaidatan kathira wa minha, ni katika dalili hizo na tabia hizo, ya kwanza ambayo iko mahma wa manafiha adhimatun fi dunya wal akhirah, ni kwamba mtu huyo akiwa na tabia njema hapa duniani ana manufaa pia, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana manufaa aliyokuwa makubwa. Fa idha tasafa almuslim bihusni alkhuluq, ni kwamba akisifika Muislam na tabia zilizokuwa njema, fa inna nasa, ni kwamba watu hao yuhibunahu, ni kwamba watu wanampenda, fatalifahu, na pia watamuhurumia. Fayakthiru makasidahu, ni kwamba mtu huyo malengo na makusudi yake ambayo anakuwa nayo yanakuwa kwa wingi, yani yanaonekana faida ambazo zilizokuwa nyingi. Wayaqilu adai, na kwamba maadui zake wanakuwa wadogo. Yani mtu anapokuwa na tabia njema, manufaa yake ni makubwa hapa duniani na kwa Allah subhanahu wa ta'ala pia, na hapa duniani maadui zake wanakuwa madogo. Watawaduna, na kwamba watu wanazidi kujipendekeza kwake, kumpenda mapenzi ya juu. Wayatlubuna qurba, na hao watu wanaomba ili waweze kuwa karibu naye. Kala shair, ni kwamba amezungumza hayo katika hivyo mshairi, ahsini ila nasi, wafanyie watu mazuri, satuida qulubum, ni kwamba nyoyo zao zitakuwa pamoja na wewe na utazifuta hizo nyoyo ambayo watu waliokuwa karibu na wewe. Ni kwamba unapofanya mazuri na unapokuwa mtu unasifika na sifa nzuri, watu wanakuwa wanakujongelea kwa kusema uweze kuwa nao. Wa husnul khulqi, pia na tabia njema na mambo mazuri yanafaa kwa binadamu. Maa nasi, ni kwamba ukiwa nayo hayo fi islahi, mambo mazuri na tabia njema katika kuwatengenezea baadhi ya mambo yanakusaidia katika kukuondolea uadui kati yao.
Yeah. Tunaona katika jamii zetu vijana wetu hawa wanakuwa katika mazingira ambayo yako tofauti, yanayopelekea kufanya vitu vya ajabu ambao hawafati malengo ya dini. Wazazi hawapeleki madrasa, wanapeleka katika vitu vya dunia. Unawashauri nini wazazi hao kuwafanya watoto wao wawe katika huo msingi wa tabia njema ambayo Qur'ani yetu imetufundisha?
Naam, katika hili ambalo mtangazaji anapenda kulisema au kunihoji niweze kuambia, kwanza Mtume alayhi salatu wasallam anasema almaru ala dini khalilihi falyanzur man yukhaliluhu, mtu awe katika dini na tabia rafiki yake na atazame achague nani ambaye anaweza kufanya naye urafiki. Ni kwamba ikiwa leo watoto wanaharibika, tunaweza kwanza tukarudi nyuma katika wazazi, kwa sababu Uislamu umeruhusu sana kullukum ra'in wa kullu mas'ulun an ra'iyati. Mtume alayhi salatu wasallam anasema nyote ni walinzi na kila mlinzi ataulizwa kile alichochunga. Mimi nasema kuna baadhi ya watoto wanaharibika kutokana na mazingira ya wazazi. Unamkuta mama kazaa ametupa tu hapo, mfano anatoka asubuhi anaenda kazini, hajui mtoto yuko vipi, baba amezaa hana huduma za mtoto, na ule mtoto anaenda anaathirika ndani ya kichwa kwa sababu ya tabia za baba. Au mfano baba ana tabia za kuoa anaacha, ana tabia za kuoa anaacha. Yeye najua mwanaume ukinisikia hapo unaweza kuwa na wasiwasi na mimi, sijakukataza kuoa. Ni kwamba haya yameathiri vichwa vya vijana wanamume mara nyingi, kwa sababu ukiwa na tabia kuoa unaacha, una tabia kuoa unaacha, una tabia kuoa unaacha, kwa sababu mtoto yule mwanamume anaathirika na tabia zako. Anasema mbona baba yuko hivi, mbona baba mimi kanizaa ameniacha hapa, ameoa mama mdogo, mama mkubwa, mama mkubwa. Kwa hivyo ule mtoto anaharibika. Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu, naweza sana nikahusia wazazi tuwalee watoto, kwa sababu katika kuwalea watoto kuna kuwasaidia maisha yao ya kesho.
Unawashauri nini wazazi ambao wanang'ang'ania kuwapa elimu ya dunia na hawapi elimu ya ahera ambayo itawasaidia wao wawe katika mwongozo wa kuishi vizuri duniani?
Ni kwamba naweza tu nikawashauri wazazi hapa ambapo tuko ni duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wala tansa nasibaka mina dunia, ni kwamba usisahau fungu lako la dunia. Ndiyo, kumsomesha mtoto masomo si makosa, kumsomesha mashallah akawa mkubwa akafanya kazi hizi na zile, lakini kumbuka kama uko duniani.
Ndiyo.
Haya mazingira ya leo ni ya kidigito, teknolojia, yani ni mazingira ambayo anataka mtoto ambaye amesoma kila sehemu, kila nchi. Si kwamba we baba utakaa naye tunamwambia kasalishe pale msikitini, na anapokwenda kusalisha masjidi kuna maiki, inabidi ni maiki isimamisha, ifanye hivi, arudishe. Kama hakusoma ni kwamba umeharibu maisha ya mwanao. Inabidi tuwasomeshe watoto vyote viwili, dini na dunia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa anatoka na masahaba anakwenda, kuna baadhi ya mambo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa hana nayo, alikuwa anatafuta kwa wengine, anasema muiteni mtu fulani ambaye anajua namna gani dunia inavyozunguruka, dunia inavyokwenda. Wakati anapokwenda kukutana na maadui wa Uislamu alikuwa hafahamu nitapita wapi, kusema anaweza kupishana nao au nikakutana nao. Kwa hiyo alimtafuta yule ambaye aliisomea, ndio akafanya hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ni kwamba waulize wajuzi wanaohusika na hayo mambo ikiwa watu hawajui. Sasa ikiwa humsomeshi mtoto leo au unamsomesha kitu kimoja bila kumsomesha cha pili, ni kwamba unaharibu maisha ya mwanao.
Tumepata ujumbe kutoka kwa Ukhty Aisha Juma kutoka Burundi akitupa mada inayohusu.
Tabia.
Umepata ujumbe kutoka kwa Ukhty Aisha Juma akitueleza kuhusu tabia njema. Tumepata kujua kwamba wazazi ni kipi ambacho tupitie, tufanye nini, tuwape elimu watoto wetu, elimu ya dunia pamoja na ahera. Na Ukhty Aisha amefunguka mengi kuhusiana na tabia njema. Kabla tujamaliza kipindi chetu, nahisi Ukhty Aisha ana mengi ya kukujuza katika kufunga mada yetu ya tabia njema. Tumalizie katika mada yetu ya tabia njema. Kipi ambacho umeandalia cha kushiba ambacho tukifunga watazamaji wetu watakuwa wamepata elimu kuhusiana na tabia njema?
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala ta'ala fi surati Az-Zumar aya 24, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamid wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa samiul alim. Naam, hapa katika surati Zumar kuhusikana na tabia njema, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, yani katika lugha zetu za Kiswahili tunasema dawa ya moto ni moto.
Ni moto.
Hapana, si kweli. Dawa ya moto haiwezi kuwa moto, kwa sababu moto kwa moto italipuka.
Ndio.
Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala hapa anazipoza nyoyo za watu kuhusikana na tabia njema. Yani katika tabia njema, baada ya kuwa Mtume alayhi salatu wasallam anasema yeye ametumwa duniani kwa kuja kuzikamilisha na kutimiza tabia njema, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Zumari, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, jema na libaya hayawezi kuwa sawa. Yani jambo la uovu na jambo la wema hayawezi kuwa sawa, yani hayawezi kulingana.
Haiwezi kuwa sehemu. Ndio.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuhusia idfa billati hiya ahsanu. Mfano, yaweza kuwa mtu amekufanyia kibaya, ni kwamba usimrudishie kibaya. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuambia tufanye jambo lizuri la wema. Katika kufanya hilo jambo la wema, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha jinsi utakalolifanya hilo jambo litakalokupeleka na litakavyokusaidia mbele. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ni kwamba kati yako wewe na kati ya yule mtu palikuwa pako uadui. Sasa huyu uadui unapofanya lile jambo jema, ni kwamba linamsafisha adui yako. Japokuwa Waswahili wanasema kikulacho kingoni mwako, lakini dawa ya libaya na dawa ya hasidi ni kumfanyia wema, kwa sababu hasidi na adui unapozidi kumfanyia mabaya unamzidisha kumpa nguvu, lakini ukimfanyia wema ni protection moja kubwa ya kuziwia uadui wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema adawatu kaannahu waliyun hamim, ni kwamba kila unavyofanya wewe lile lizuri, wewe unaonekana kwamba ni mfalme, mtawala, wali ambaye uko juu, ambaye utashukuriwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia na akatusia kabisa, wama yulaqah, lakini hapa sasa kufanya hilo jema au mwenyewe ataipata hiyo pepo, illa dhu hadhin illa alladhina sabaru, ni kwamba lazima mtu uwe mwenye kusubiria maudhi ya yule hasidi, ya yule mtu mbaya, ya yule adui. Allah subhanahu wa ta'ala ndio akataja kwamba hiyo utapata hiyo, lakini na pindi mauzi yanakuwa nauzi yanakuuzi yanakuwa ni mengi, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia imma yanzaghan, na pindi unamwona shetani ibilisi, pako ibilisi wa binadamu, anna minal jini shayatin wa minal insi shayatin, fanaudhu billahi min shayatinil insi, ni kwamba katika maibilisi kuna mashetani, katika binadamu, katika majini kuna mashetani na katika binadamu kuna mashetani, lakini watu wenyewe wabaya tujitenge nao sana. Shayatini insi ni mashetani wa kibinadamu, kwa sababu wale unawaona hivi Hata ujifanye nini ujifanye nini, amekujongelea kupeleka ndio. Kwa hiyo Allah akasema ukiona huyo ibilisi wa kijini amekujongelea, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Pia na akiwa ni ibilisi wa kibinadamu, toka pale, hama mazingira mengine. Kwa hiyo katika kumalizia, ukitaka kuishi vizuri, mchague rafiki mzuri na mazingira mazuri.
Ya, mchague rafiki mzuri na mazingira mazuri.